الرحيم. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: احتجت الجنة والنار، فقالت النار: في الجبارون والمتكبرون، وقالت الجنة: في ضعفاء الناس ومساكينهم، فقضى الله بينهما: إنك الجنة رحمتي أرحم بك من أشاء، وإنك النار عذابي أعذب بك من أشاء، ولكليكما علي ملؤها. رواه Muslim. An Abi Sa'id al-Khudri, imepokelewa kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, Allah amuie radhi. An nabii sallallahu alayhi wasallam, imepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qal, amesema Mtume, ihtajjatil jannatu wan nar, moto, pepo na moto walishindana hoja. Ihtajjat, walishindana hoja au zilishindana hoja pepo na moto. Faqalat an-naru, moto ukasema, fiya aljabbaruna walmutakabbirun, kwangu mimi kuna wale jabbarun waliojifanya wao ni wababe duniani, walmutakabbirun, na wale wenye kufanya kibri, hao ndio watu wangu mimi. Waqalat aljanna, na pepo ikasema, fiya du'afa'u nnas, kwangu mimi kuna wale wanyonge wanyonge wa watu, wa masakinuhum, na wale maskini wao. Kwa hiyo kila mmoja pepo inajifaharisha na moto unajifaharisha. Faqada Allahu bainahuma, Allah akahukumu kati ya pepo na moto. Bainahuma ay baina aljanna wan nar. Akasema Allah, innakil jannatu, hakika yako wewe pepo, rahmati, wewe ni rahma zangu, arhamu biki man asha, ninamrehemu kupitia kwako wewe yule nimtakaye. Wa innaki naru, na hakika yako ewe moto, adhabi, wewe ni adhabu yangu, uadhibu biki man asha, ninamuadhibu kupitia kwako wewe yule ninayemtaka. Walikilaikuma alayya mil'uha, walikilaikuma, na ana kila mmoja kati yenu, pepo na moto. Walikilaikuma alayya, na ana kila mmoja kati yenu kwangu, mil'uha, ujazo wake. Kuna wale nitakaowajaza ndani ya pepo na kuna wale nitakaowajaza ndani ya moto. Rawahu Muslim, hadithi hiyo imepokelewa na Imamu Muslim. Wa an Abi Hurairata, na imepokelewa kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, imepokelewa kutoka kwa mtume wa Allah, rehma za Allah na amani zimfikie, qal, amesema, innahu, hakika hali na mambo yalivyo, la ya'ti ar-rajulu al-azimu as-samin, siku ya kiyama atakuja mtu, la ya'ti ar-rajulu, atakuja mtu al-azimu as-samin, mkubwa mnene, yauma al-qiyama, siku ya kiyama, la yazinu inda Allahi janaha ba'udha, uyapokuwa ni mnene mkubwa, lakini la yazinu inda Allah, hana uzito mbele ya Allah janaha ba'udha, wa ubao wa mbu. Pamoja na ukubwa wake, lakini matendo yake aliyoyafanya hayana uzito wowote. Wala yuqimu lahu yawma alqiyamati wazna. Wa anhu, na imepokelewa kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, anna imra'atan saudaa, hakika mwanamke fulani mweusi, kanat taqumu almasjida, alikuwa anafanya kazi ya usafi msikitini, anafagia, futa futa mvumbi madirishani, safisha vyoo. Anna imra'atan sauda, hakika mwanamke fulani mweusi, kanat taqumu almasjida, alikuwa anafanya kazi ya usafi msikitini, anafagia. Au shaban, au alikuwa ni kijana mvulana. Hiyo ni shaku rawi, shaka ya mpokeaji, ima alikuwa ni mwanamke au alikuwa ni kijana. Fafaqadaha au faqadahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam yule mama akawa hamuoni msikitini, na huyo alikuwa anafagia msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, akawa hamuoni. Sawa sawa alimkosa huyu mama au yule kijana, hiyo ni kulingana na shakku rawi. Sawa. Fafaqadaha au faqadahu Rasulullah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamkosa yule mama au yule kijana, akawa hamuoni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fasaala anha au anhu, Mtume akamuuliza, jamani, yule mama anafanya kazi ya usafi msikitini, mbona simuoni siku hizi, yupo wapi? Akamuulizia. Faqalu, wakasema masahaba, mata, mama yule ameshakufa au kijana yule ameshakufa ya Rasulullah. Na inasemekana alikufa, wakaenda kumzika bila ya kumpa taarifa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii wanasema Mtume ilikuwa wanapofariki watu mwanzoni kabisa ilikuwa wanampelekea anaswalia, baadaye ikawa wanampa taarifa, anatoka chumbani kwake anakuja anaswalia. Sasa huyu mama alipofariki hawakumpa taarifa, na wanasema hii ni kwa sababu ya ile mazingira yake, mtu mweusi, ule uasabia, ubinafsi ukawa umeingia hapa, wakaona acha haraka haraka tukamzika, wakaenda wakamzika. Kwa hiyo anasema faqalu, wakasema mata, amefariki. Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, afala kuntum adhantumuni bihi, kwa nini msiniruhusu kuja kumswalia, msinipe taarifa? Fakaannahum sagharu amraha au amrahu, kana kwamba hawa walilidogesha lile jambo la yule mama, na mtu wenyewe kazi kufagia msikitini, afu mtu mweusi, wakamdogesha, wakaona sisi inatosheleza tukifanya basi, si lazima mpaka mtume tumpe taarifa. Sawa. Faqala, mtume akasema, dulluni ala qabrihi, nijulisheni kazi kwa wapi, kabri lake lipo wapi. Fadalluhu, wakamjulisha kazi kwa sehemu fulani. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaenda, fasalla alaihi, akamswalia. Na wanasema isizidi zaidi ya siku tatu tokea azikwe mtu. Kama ukupata bahati, mfano mama yako mzazi au baba yako mzazi kafariki, ukapelekewa taarifa ukiwa upo mbali, umesafiri, mpaka unatoka huko unafika pale penye msiba washazika, sheria inakuruhusu uende kabrini, unaenda kumsalia, lakini isizidi zaidi ya siku tatu, na isiyo wakati amekufa we duniani haupo. Ina maana mfano mtu baba yake mzazi alifariki akiwa yeye hajazaliwa, akaja akazaliwa akakuwa, hawezi kumswalia tena. Na ndio maana sisi hata wanaokwenda kule katika Ziyaratu qabri nabi, wanaokwenda kuzuru kabri ya mtume hawaruhusiwi kumswalia mtume swala ya jeneza. Kwa sababu gani? Wakati mtume kafa wao walikuwa hawapo. Lakini unaruhusiwa kumswalia mzazi wako, ndugu yako, rafiki yako, jirani yako, hata kama amezikwa, kuanzia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kwa hiyo mtume alienda kwenye kabri la yule mama, fasalla alaihi au fasalla alaiha, akamswalia juu yake. Thumma qala, kisha alipomaliza kuswali akasema. Na hii ina maana kwamba hakwenda peka yake, alifatana na baadhi ya masahaba, au kama si hivyo aliporudi pale msikitini ndo akasema. Yote hayo yanawezekana. Thumma qala, kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna hadhihi alqubura, hakika haya makabri mnayoyaona haya, mamlu'atun dhalama au mamlu'atun dhulmatan, yamejaa kiza. Haya makabri mnayoyaona yamejaa kiza, ala ahliha, kwa wale watu wa makabri hayo. Wa inna Allaha yunawwiruha, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala anayatilia nuru lahum, kwa hao wenye makabri yao, bisalati alaihim, kwa ile kuwasalia mimi juu yao. Napoenda kuwasalia basi kabri zao zinakuwa na nuru. Kwa hiyo maiti walioswaliwa na Bwana Mtume ni tofauti na sisi. Wao ile Mtume anapowasalia kabri zao zinakuwa na nuru, kwa sababu anawaombea dua ya kheri, na dua za manabii ni mustajab. Anaelewa vizuri? Muttafaqun alayhi. Hadithi hiyo imepokelewa na Imam Bukhari na Muslim. Qauluhu, kauli yake aliposema taqumu, huwa bifathi tai, kwa kuitia fatha te, wa dhammi alqafi, na kuitia dhamma qaf, ai kwa maana taknusu, anafagia. Walqumamata, walqumamatu alkunasa, qumama ni ile uchafu. Aliposema wa adhantumuni, adhantumuni bimaddi alhamza, kwa kuivuta hamza, adhantumuni ai a'lamtumuni, kwa nini msinijulishe kwamba yule mama amefariki? Na hiyo yote ni kutaka kusema pia anayefanya kazi ya kusafisha na kufagia misikitini fadhila yake ni kubwa kiasi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona haiwezekani nisiende kumswalia mtu huyu, akaenda makaburini kule kwenda kumswalia kwa sababu tu ya kuthamini ile kazi anayoifanya. Sasa sikwambii wewe ndio unakuwa mchafuaji maksudi wa msikiti. Na mtu mwingine hapo za Ramadhani ukifika tende zile kokwa anatupa umuhumu, maganda ya machungwa anaweka madirishani, kanywa maji chupa anaitupa tu anaondoka. Uchafu huwa hautakiwi. Wewe unatakiwa ufanye kazi ya kusafisha msikiti, sio kuchafua msikiti. Wallahu a'lam.